Yes, this is Wanaivasha TV. Hii ni Wanaivasha TV. Na kukaribisha sana hapa Wanaivasha TV. Ni mahali ambapo tumekuwa tukilainisha mambo ili iweze kukaa kulingana na inavyostahili. Kazi yetu ni hiyo, na tumekuwa tukiongea topic kulingana na vile mambo inaenda. Nikienda na hapo ninapatana na mambo, ninakuja tunaongelelea hilo jambo ili tukaweze kusaidiana. Kumekuwa na mambo mingi sana mtazamaji, kumekuwa na mambo mingi zaidi zaidi zaidi. Sijui ni dunia inaisha, sijui mambo inaenda namna gani, lakini hatutastuka maana tunajua Mungu yupo na watu wataweza kujifunza kupitia hizi vipindi vyetu. Okay, kuna mambo yamekuwa yakiendelea na ni mambo ambayo yamekuwa yakishangaza wengi, maana imekuwa ikiguzia hasa Wakristo, imekuwa ikiguzia wale ambao wameokoka, imekuwa ikiguzia kanisa sana sana, na ni mambo ambayo haijakuwa ikienda vizuri, kwa sababu sisi kama kanisa tunafaa kuwa kielelezo cha mambo mazuri na vile Mungu anataka tukae. Lakini sasa kanisa imekuwa ni kitu cha kuongelelewa kila wakati, maana limeanguka katika kazi yake. Ukikaakaa gospel artist mmoja amefanya jambo fulani, lakini mtazamaji, hiyo sio kitu ya kutustua. Tumesikia mengi sana, waimbaji wamefanya mambo mengi sana, na ni waimbaji wale ambao ni gospel artist, na sijui tutafanya namna gani, maana kanisa likianguka ama mtu mmoja wa kanisa akianguka ama kupatikana na jambo fulani, watu wamekuwa wakisema kanisa limefanya. Pastor mmoja akifanya jambo fulani ambalo halistahili, watu wanasema kanisa imefanya. Mwimbaji mmoja wa gospel akifanya jambo fulani ambalo halistahili, watu wanasema waimbaji wa gospel wanafanya. Mtazamaji, sasa hii imekuwa gumu sana, maana jina limeharibika, jina la kanisa limeharibika, jina la gospel limeharibika, kwa sababu wote wamewekwa mahali pamoja na wale ambao wamekuwa wakituhukumu. Sijui tufanye namna gani kwa sababu, lakini mimi naweza sema ya kwamba kulingana na vile mambo inaenda, mtu ako kivyake katika hii maisha. Sasa wewe ndio unajua kama umeokoka ama haujaokoka, kwa sababu mimi siwezi kuwa wewe. Kuna tofauti kubwa sana ya kipawa na kuokoka. Naweza kuwa mwimbaji lakini sijaokoka. Naweza kuwa pastor lakini mimi ndani yangu ninajua ya kwamba sijaokoka. Maana kuwa pastor ni mwito, kuwa mwimbaji ni mwito, na nikiwa na mwito ndani yangu ninasikia ikinisukuma. Lazima nisikie ikinisukuma. Na sio kusema nitaanza kufanya ile huduma nikiokoka. Lakini hiyo huduma nitaanza kuifanya nikianza. Wakati nitaanza ndio nitaanza. Hata iwe nimeokoka, iwe sijaokoka, nitaanza wakati nitaamua kuanza. Kwa hivyo kuna tofauti ya kuokoka na kufanya huduma. Mambo yamekuwa yakifanyika, waimbaji wengi wamechafua majina yao, waimbaji wengi wamechafua industry yao, hiyo ministry yao, wameharibu, wamefanya mambo mingi, wameanikwa, mpaka watu wale ambao hawajaokoka wengine wanasema hawawezi kuokoka, maana kama ni gospel artist wanafanya hivyo, basi ni nani hawezi fanya? Lakini nataka niseme ya kwamba kama wewe hauwezi fanya, basi wewe hauwezi fanya, na hautakuwa unaweza fanya kwa sababu mtu fulani amefanya. Kama ni kuokoka, wewe ni kuokoka kivyako. Kama wewe ni pastor, Fanya huduma kivyako. Kama wewe ni muimbaji, fanya uimbaji kivyako, lakini uchunge lile neno na uchunge ule wokovu, uchunge jina ya wokovu, maana hukumu itakuwa ni kwako. Na wale watakosesha kamoja ama tuwili, wale watakosesha, hukumu itakuwa ni kwao, kwa sababu kuna mtu atasema ikiwa pasta fulani amefanya jambo fulani, basi mimi sitaokoka. Kama huyo ni mwimbaji wa gospel amefanya, basi mimi sitaokoka. Mtazamaji, kwa hivyo ni vizuri sana mtu kusimama kivyake na kujua ya kwamba mimi niko peke yangu na Mungu wangu, kwa hivyo sitatetemeshwa na jambo lolote lile. Mambo yamekuwa yakifanyika, tumekuwa tukisikia mambo kwa maredio, tumesikia mambo kwa ma TV, tumejionea mambo sisi wenyewe, hata watu sisi tunajua, tunaona ya kwamba huyo mtu amefanya kitu ambayo haistahili. Kwa hivyo ni vizuri kusimama wewe peke yako na kujua ya kwamba niko peke yangu, sitamwangalia mwanadamu, lakini nitamwangalia Mungu aliyeniita. Na kama haujaitwa, mwenye anaweza kukuita ni Mungu. Kwa hivyo useme mimi nitamwangalia Mungu yule ambaye anaweza kuniita, mwenye wokovu, mwenye atahukumu, mwenye atalipa. Haleluya. Kwa hivyo tumesikia mengi sana, tumeona mengi sana, lakini haitatustua.